Shalom, shalom mtu wa Mungu. Naitwa Apostle Johannes John. Karibu kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Mtu wa Mungu, kuna mtu leo katuma ndoto kasema hivi kwamba mimi huwa naota nikiwa shule, mara nina gari, mara naota mvua na kupaa angani, na ya mwisho nikiwa mtu mkubwa duniani. Kwanza tuanze na ukiota upo shule. Shule huwa ni safari ya maisha ambacho ni kipindi cha kupima, lakini kipindi cha kufanyiwa testing, lakini pia ni kipindi cha majaribu. Kwa hiyo ndo maana watu wengi hapa duniani huwa tunajikuta tunarudi shule au tupo shule. Ukiota upo shule hususan ambayo ulishapita, ina maana ni ishara ya kurudishwa nyuma kwenye safari yako ya maisha, lakini pia ni ishara ya kukuzuia na kukushusha viwango. Lakini kama ni shule ambayo hujafikia lakini upo, ina maana ni ishara ya kuvushwa daraja, kupandishwa viwango, lakini pia kufanikishwa kabla ya wakati. Ina maana ni Mungu yuko upande wako na anataka kuzidisha na kukubariki zaidi na kufanya mtu mkuu. Lakini ukiota una gari, sasa ukiota una gari, je, unaendesha? Ukiota unaendesha gari, hiyo ni ishara kwamba safari yako ya maisha umeshika usukani wa hatima yako. Ina maana ni ishara kwamba uko kwenye njia sahihi kule unakoelekea. Lakini gari pia ni ishara ya baraka, neema, utajiri na mafanikio. Ndoto ya mvua, mvua huwa ni ishara ya baraka. Kama ni mvua ya kawaida au ni mvua kubwa lakini haileti mafuriko wala haikudhuru, hiyo ni ishara ya baraka. Ndio maana maandiko yanasema nitawanyeshea mvua ya baraka. Lakini kama ni mvua inaleta mafuriko na unakuta matope na unashindwa kupita, hiyo ni ishara ya vikwazo, vizuizi, maangamizo. Lakini pia ni ishara ya maangamizo, hususan kama mvua ilivyoweza kunyesha kipindi cha Farao pale, kipindi cha mapigo 10, mimea, wanyama wote wakaangamia. Lakini pia na kipindi cha Nuhu. Kwa hiyo lazima uangalie kwamba inawezekana ni hasira ya Bwana. Kama unatenda mambo yasiyofaa uyarekebishe, kama ni mvua ambayo unakuta imeleta uharibifu. Lakini ukiota unapaa angani, hiyo ni ishara ya baraka kwamba Mungu anakuvusha, anawashinda, anakushindisha maadui zako, lakini pia anakuvuka na anakuvusha na kupeleka level kubwa zaidi. Lakini ukiota upo na watu wakubwa duniani, hiyo ni ishara ya nyota yako kwamba inakuwa na ya juu. Ndio maana ukifuatilia kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 9 mpaka 12, kwa sababu ya nyota yake Yesu Kristo ya upande wa mashariki, watu kutoka mbali upande wa mashariki, mamajusi waliweza kumletea uvumba manemane. Kwa hiyo ukiota unakuwa na watu wakuu, ina maana nyota yako inakuwa inavuta watu wakuu, na Mungu anataka kuketisha na watu wakuu na kubariki. Kwa hiyo hapo Mungu anakuwa anakuonesha mambo yanayoendelea kwenye maisha yako. Naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.